Bado tupo Tabora na leo nataka kufanya mahojiano mafupi na baadhi ya wale wagombea ambao wamegombea kwenye uchaguzi wa kuwatafuta wagombea ubunge wa viti maalum wanawakilisha wanawake wa mkoa huu wa Tabora, uchaguzi ambao umemalizika Aziza akiibuka mshindi kwa kupata kura 11,033 akifuatiwa na Mndeme pamoja na wengine ambao kila mmoja amepata kura tofauti tofauti. Shilole yumo, lakini pia Mami Baby. Shilole kura 104, Mami Baby kura 84 na washiriki wengine mbalimbali. Sasa nimezungumza na washiriki hao kuweza kusikia maoni yao baada ya uchaguzi kukamilika, na kila mmoja amekuwa na maoni yake, huku baadhi ya wagombea nikishindwa kabisa kuwapata. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu, dunia na ardhi, lakini pia nimpongeze rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusimamia mchakato huu mzuri kabisa wa uchaguzi kwa namna alivyoupanga. Lakini vile vile mimi niseme tu kwamba uchaguzi huu ulikuwa wa uhuru na haki, na kwa dhati ya moyo wangu kuna haja ya vyama vingine vya kidemokrasia kujifunza jinsi ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi ulivyofanya kwenye uchaguzi. Kwa hivyo mimi nimefurahishwa sana uendeshaji wa upigaji kura na ulivyofanyika sana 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 sana. Kwa kweli hii hainikatishi tamaa kabisa, kwani wagombea wote tulikuwa na nia thabiti ya kutoa utumishi katika jamii. Kwa hivyo plan B ni kuendelea kuhudumu katika jamii yangu kama ambavyo nimefanya hapo awali kupitia shirika langu mnavyojua la Shishi Foundation. Shirika la Shishi Foundation limejikita sana katika kutoa misaada kwenye mashule, kuwajengea uwezo wanawake wa mkoa wangu wa Tabora. Na kuhusu hili la kugombea 2030 ni mapema sana kusema, kwani kwa sasa mimi kama mwanasiasa, kama mwana CCM, jambo langu kubwa nilionao sasa hivi ni kutafuta kura za kishindo za Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani wetu. Asanteni sana.
Lakini miongoni mwa washiriki hawa yumo Rebecca Joseph Kasinde. Yeye ni mshiriki mdogo kabisa wa uchaguzi huo ambao umehitimishwa akiwa na umri wa miaka 28, na yeye ndio mshiriki mdogo, lakini pia ni mshiriki ambaye amepata kura chache zaidi, amepata kura 17.
Mwaka jana nilishiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na niligombea na nikachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Simbo, jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilivyopata hiyo nafasi na opportunity nyingine nyingi za kisiasa zilinisogelea, lakini pia zimenipa nafasi ya kujifunza vitu vingi vya kuelewa uongozi kwa ngazi ya serikali za mitaa, lakini pia ilinifanya nielewe kwamba sio lazima, kwa kawaida vijana wengi huwa hatupendi kugombea nafasi za chini. Pengine tunapenda tu nafasi kubwa, lakini pia nafasi za chini zinatufanya tuweze kuwatambua wananchi, maisha yao yanayowazunguka, kwa sababu hata kama kuna serikali kuu, lakini serikali kuu inafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha serikali za mitaa watu wanaishi vizuri, na hizo kazi za chini zinafanywa zaidi na serikali za mitaa. Kwa hiyo serikali za mitaa inatekeleza mipango ya serikali kuu ambayo inapangwa kwa ajili ya wananchi walioko katika serikali za mitaa. Ndio.
Kwa nini hukuchagua kugombea upande wa vijana licha kutokana na umri wako kama wa UWT?
Mimi kwanza nilitaka kugombea huku nyumbani. Ningeweza kugombea katika vijana, lakini mawazo yangu na mipango yangu ilikuwa inaelekezea kugombea huku nyumbani. Kwa hiyo nikaona ni vema zaidi nigombee huku nyumbani, nifahamike zaidi huku nyumbani, na pengine kwa neema za Mungu inaweza ikanifungulia milango mingine. Kwa sababu nimesoma ndio, lakini bado ninaishi nyumbani.
Unafanya shughuli zozote, umeajiriwa, umejiajiri?
Mimi ni mwanasheria kwa taaluma. Kwa hiyo ninafanya kazi zangu za kianasheria. Ndio.
Umebezi huku Tabora kule Igunga?
Ndio, niko Igunga, lakini pia kwa sababu ya biashara za hapa na pale, wakati mwingine naweza nikasafiri nikawa Dar es Salaam, lakini makazi yangu makuu ni Igunga.
Sawa, tuzungumzie matokeo ya ushindi ambao ametangazwa jana. Aziza ndo amekuwa mshindi wa kwanza na kura zake 1133 na wengine waliofuatia wakapata kura 17. Umeonaje matokeo kwa ujumla na una kitu gani cha kuzungumza baada ya matokeo kutangazwa?
Kwanza kabisa ni shukuru Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri yake kuu kwa kuteua jina langu. Mimi tulikuwa wagombea 21 na ukiangalia katika umri mimi peke yangu ndo nilikuwa mdogo, na majina yalikuwa 21 yakarudi majina 8, nikabaki tena nikiwa kijana mdogo pekee. Kufikia tu hatua hiyo ya halmashauri kuu kuniamini na kuamini kwamba ninaweza kuwa kiongozi, kuniteua niweze kugombea, hiyo kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Yaani mpaka hapo nashukuru sana. Lakini pia inatimiza kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema kwamba mwaka huu watajitahidi kutupatia vijana kipaumbele katika nafasi za kugombea. Na kwangu mimi ameitimiza hilo, kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu kwa kuteua jina langu kuniruhusu nigombee. Pili, uchaguzi umefanyika kwa haki. Kuanzia taratibu za mwanzo kabisa, hatukusikia hata majina yamevuja kusema kwamba labda fulani jina lake limerudi au halijarudi. Wote tumekuja kusubiria kusikia majina yakiwa yanatajwa pale na Mheshimiwa CPA Amos Makalla. Mpaka pale kura zilivyopigwa, nilikuwa naangalia utaratibu ulikuwa ni mzuri, utulivu, TAKUKURU walikuwepo, vyombo vya dola vimehusishwa, tumehesabu kura wenyewe, tunaona kabisa kwamba mwenzangu amepata kura kiasi fulani. Kwa hiyo hata kura za maoni nyingi alivyoteuliwa Mheshimiwa Aziza, na nampa pongezi sana, amepata kura zile ni za halali, amepigiwa kura na wajumbe. Kwangu mimi kura hazijatosha kwa wakati huu, lakini haimaanishi kwamba huu ni mwisho. Mimi bado ni kijana mdogo, nina ndoto kubwa na ninaamini kwamba nitakuwa mbunge siku moja. Inaweza ikawa sio mwaka 2025, lakini kuna uchaguzi mwaka 2030, kuna chaguzi ndani ya chama ambazo zitaendelea. Mimi sijakata tamaa, ndo kwanza safari yangu imeanza. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwasisitiza na kuwashauri vijana wenzangu nchini Tanzania na hata wengine ambao wataweza kuona video hii kwamba vijana tuna nafasi kubwa sana katika nchi yetu na tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuwa viongozi. Tunakuwa tunapiga kelele nyingi kulalamika kitu hiki hakiko sawa, kitu hiki hakiko sawa, lakini sisi tunapata nafasi za kusoma, tunapata nafasi za kuelewa mambo kwa ukubwa zaidi kulingana na nyakati tulizonazo sasa hivi. Lakini tunakuwa watu wa pembeni kulalamika sana kuliko kuangalia kupata nafasi. Sasa wakati mwingine huwezi kupata nafasi ya kuwa kiongozi mpaka uchukue hatua kama hivi. Pengine mimi sijachaguliwa sasa hivi, lakini pengine naamini kwanza kuna vijana ambao watafanikiwa kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo wale ambao walichukua fomu nawapongeza sana, wale ambao watafanikiwa Mungu awatangulie na ikawe nyepesi kwenu, lakini hata ambao hatujafanikiwa kuendelea zaidi, tuna mwaka 2030, kuna uchaguzi za ndani ya vyama ambao tunaweza tukafanya. Kuna namna nyingi tunaweza tukawa viongozi, sio mpaka tusubirie labda kuteuliwa. Lakini pia inabidi uonekane, lazima ufanye vitu ili uonekane. Watu wakiona kazi yako watakutafuta. Sasa serikali haiwezi kukuteua haujawahi kuonekana kokote, hawakufahamu. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Kama una taasisi, fanya kazi kwenye taasisi yako. Kama unapenda siasa, na kushauri, shiriki siasa. Usiwe mwepesi wa kusema siasa ni kwa ajili ya watu fulani. Shiriki, pengine wewe ndio unaweza ukawa yule ambaye nafasi ikawa ni ya kwako.